Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi yukawwiru laila ala nahari wa yukawiru nahara ala laili wa sakhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajali musamma ala huwa al-azizu al-ghafar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Amma ba'd, tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukawepo tena katika bustani ya kheri, kwani bustani za kheri ni vile vikao ambavyo tumeachiwa sisi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna wengine wamezoea vile vikao walioachiwa na Ibilisi maluni laanatullah. Vikao hivyo ni vipi? Wanavijua wabaya na wazuri, tunavijua kwa sababu sisi wazuri lazima tujitaje sisi wazuri, usijitie kwenye wabaya. Wakitajwa wazuri sema mie mzuri. Na tukikusudia kwamba wale wazuri, hatukusudii kwamba wazuri wa sura. Tukisema wazuri kwenye dini yetu, wenye kufanya vitendo vizuri, hata kama zile sura zao kwa watu hazipendezi. Hicho ndo kiwango cha wazuri. Kwa hiyo na sisi hatutojiacha kujisema kwamba wazuri, hata wale wazuri akina sisi tukajipeleke kwa watu wabaya. Mtu akajiite yeye mtu wa motoni, takuwaje? Huyo mlevi hakubali na hajawa mtu wa peponi. Analewa basi anasema tutaingia tu peponi. Pepo ya nani akaingia huyo? Hebu itizame, labda akaingia kwenye banda la bata. Lakini tujiweke katika wale wazuri. Wanapoitwa watu wazuri, sema mimi nimo, sema wewe umo, lakini tujitayarishe kwa yale mazuri. Kama hatujajiweka kwenye mazuri, hata kama tutajisema kwamba sisi wazuri, haitowezekana midomo yetu kuwa ndiyo usawa wa matendo yetu, au kujitetea kwetu ikawa ndiyo usawa kwamba sisi tunafanana na hao wazuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwe wazuri. Kwa hiyo hata sisi wazuri tunajua vikao vibaya, tunavijua vile ambavyo vimeasisiwa na Ibilisi maluni laanatullah.
Pengine hapo tulipokuwa hatukufahamu, tuliwahi kukaa katika vikao hivyo na kuwa tukawa tunafurahia hivyo vikao. Maana mtu akikaa kwenye kikao cha kheri afurahie ile kheri, na anapokaa katika kikao cha shari, wale wasiojua huwa wanafurahia ile shari yao kwenye vikao vyao, na kama wananuna katika vikao hivyo, basi ile shari yake mtu hakufanikiwa, ndio maana akanuna. Lakini kama atafanikiwa, mfanya dhambi yoyote huwa yeye yuko furahani, anaona raha, lakini ajue kwamba Mwenyezi Mungu anakasirika, na hakuna litakalomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo mja atakapokubali makosa yake akarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anampokea. Imetolewa mifano kama ya mchungaji, wala haijafikia, lakini imetolewa mifano kama ya mchungaji. Mchungaji ambaye amepotelewa na mnyama wake wa thamani, tuseme ngamia ndo mnyama wa thamani. Mnyama wa thamani ngamia, farasi, hatusemi punda tena, huko ndo mwisho mwisho. Hatusemi mbwa, mwana kuna watu wanafuga majibwa na wanauza. We unauza majibwa, we unauza mbwa kwa kuwaje? Eti wa kizungu mkubwa sana, sema mbwa wangu unauza 300,000. Wewe unauza mbwa 300,000, pesa zake unapeleka wapi? Ukenda ukanunua chakula umekula mbwa. Thamani ya mbwa si ndio kula? Hawapo Waislamu wanaouza mbwa? Wapo Waislamu wanaouza mbwa. Sasa biashara nyingine jamani, tusijiingize ingize kwa kweli, utakuja ingia na majuto. Biashara za kuuza mbwa, labda mtu kama kanunua mbwa kenda kauza mbwa kenda nunua mbwa, na mbwa huyo awe na mashughuli maalumu. Wako mbwa wenye thamani ambao wanasaidia kwa ulinzi, lakini mbwa hao ina maana lazima uangalie wana taratibu gani, wana heshima kiasi gani. Mbwa ambaye unaweza kumtuma dukani na akarudi na vitu salama, tampata. Mbwa ambaye unaweza kumwambia nenda kwenye kundi la watu kamkamate au kamshike mwenye kofia fulani au mwenye kanzu fulani au mwenye shati fulani au mwenye suruali fulani. Mbwa akawa asimshike mwingine, asimkere mwingine, asimbughudhi mwingine, ende moja kwa moja pale alipotumwa. Mbwa ambaye anaheshimu watu kuliko watu hawawaheshimu watu. Inatokezea mbwa anaheshimu watu kuliko watu, watu wengine hawawaheshimu watu. Kwa hiyo mbwa aliyepata mafunzo, huyu mbwa mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anaonekana ni mbwa ambaye yumo katika taratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba mbwa ni najis, lakini ana nafasi yake mbwa huyu, pamoja na yule ambaye mwenye kumfuga mbwa huyu ana nafasi yake kwamba ameweza kumchunga vizuri, hakuweza kukera watu. Leo kuna watu wanafuga majibwa, majirani wanawakera. Fuga mbwa, kipita mbwa anawakemeza,